Subscribe Miujiza TV.
Na mtazamaji wa Miujiza Online TV, leo tumetembelea kikundi ambacho kinaitwa Jikinge Youth Theatre. Katika tunaona pambele yetu kuna ngoma za asili, lakini kikundi hiki kinajihusisha na mambo ya asili. Kama ilivyo ada, tamaduni ya Tanzania haiachwi. Utamaduni wetu tunaufanya, lakini wapo watu ambao wanauwakilisha utamaduni huo wa Tanzania, na kama tunavyoona hapa, utamaduni unawakilishwa na watu ambao wanafunza jamii, lakini wanainua Tanzania kwa kufuata taratibu zetu za utamaduni au culture yetu ya Kitanzania. Mimi naitwa Thuwaiba Seif, hii ni Miujiza Online TV nikiwa na Kisb hapa, tuko sambamba, tunakwenda kuzungumza na watu ambao leo tumewatembelea. Hiki ni kikundi cha ngoma, ungana nasi tukajue nini ambacho kinaendelea katika yaliyomo ya Miujiza Online TV. Kisb, leo tuna jambo letu.
Jambo ni kubwa.
Jambo ndo hili. Tunataka tuongee na watu, tuzungumze nao, tujue nini ambacho leo wametuandalia haswa. Hatuna muda wa kupoteza, tunaungana nao.
Basi tungane
Habari nzuri, asante.
Ah, safi, habari za leo. Karibu sana. Yeah.
Tunataka tujue kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Yohana Makarios.
Yohana Makarios.
Yeah.
Yohana, tumekuangalia hapo awali ulikuwa unapiga ngoma hapa, watu wameburudika, watu tumeenjoy, lakini hasa nataka tujue hii ni ngoma gani ambayo wewe unapiga hapa?
Yeah. Ndio hii. Hii ngoma ninaopiga kwa jina linaitwa Kinganga au Singanga.
Kinganga. Kinganga au Singanga?
Au Singanga.
Singanga.
Yeah.
Hii ngoma ina ladha gani katika aina za ngoma zote hapa?
Yani hii ladha yake ni ipo ya kawaida tu, yani kwamba ninavyopiga mimi na wanavyopiga wenzangu, yani mchanganyiko tu ladha moja kwa moja.
Ndio.
Yeah.
Ina maana gani?
Yani hii ina maana kwamba ninavyopiga mimi, yani ninavyopiga mimi ina maana na wenzangu wananifuatisha vile vile.
Ndio.
Kama ninavyopiga mimi au tofauti tofauti na mipigo tofauti.
Ndio.
Yeah.
Sawa, ndio tumeona, lakini sasa mimi nataka kujua kitu kimoja, ninaweza nikajaribu labda na mimi.
Unajaribu.
Jamani, kazi sio rahisi. Niwachie mwenyewe.
Lakini unatisha, unaweza.
Asante.
Tumefurahi kupiga story na wewe.
Sawa, asante, nashukuru.
Aya, asante.
Na mtazamaji, tunaendelea kutembea na tunaendelea kuzungumza na wewe kwenye Yaliyomo Mtaani ya Miujiza Online TV. Bado watu wako wengi sana ambao wanatupa burudani hii ya utamaduni wa Tanzania. Hapa tupo na bro mwingine hapa na akiwa anaendelea kupiga hizi ngoma hapo awali tumetoka kuenjoy. Nataka kwenda kutuambia naye anaitwa nani, alafu hususan yeye anatumia ngoma gani hapa kupiga. Habari nzuri.
Safi, habari za kwenu?
Nzuri.
Karibu JYT Jikinge Youth Theatre, karibu sana Mbagala.
Asante, mimi nimefurahi, nimeenjoy na nimekaribia.
Asante.
Karibu nawe kwenye Miujiza.
Asante.
Sasa tunataka kujua moja kwa moja wewe unaitwa nani na unajishughulisha na shughuli za upigaji ngoma, lakini ni ngoma ya aina gani wewe hususan sasa unaipiga?
Mimi naitwa Omar Hassan Mpogo, kwa jina la sanaa tumia kama Pepa Kila, mzee wa kimataifa.
Wow.
Ngoma hizi tunapiga kama hizi za Kitanzania, kama ngoma tutoka kupiga hapa ni ya ladha tofauti, tumechukua kaskazini, kusini kidogo, hapa wenzetu kwa Mbonte mkono huo, tumechanganya hizi ladha, na maana tumebuni buni tukachanganya changanya na ladha aina tofauti.
Ndio. Unajisikiaje sasa kupiga kitu cha asili kama hiki?
Kwanza kuna kama mambo matatu nayapata. Kwanza anapata ladha na enjoy. Alafu pili ni kazi. Umeona? Tatu kama nyinyi nawapa furaha. Na maana kama mlikuwa kesho mnataka kufa basi mfe kesho kwa stress, na maana mtakufa kesho kutwa. Siku imeongezeka.
Wow. Wow.
Sawa, sasa tumepita sehemu ya kwanza, tumeona kwamba alikuwa na ngoma moja, lakini wewe una ngoma tatu hapa zinaonekana ni ngoma tofauti tofauti.
Yes.
Unaweza ukatutofautishia labda utofauti wake uko vipi?
Utofauti upo. Hii hapa ni mbili ambayo ni ndogo kabisa. Umeona? Au unaweza tunaita 1 au namba moja. Umeona? Hii ni namba mbili ambayo ni double second.
Okay.
Hii ni base.
Ndio.
Kwa hiyo hapo kuna ladha na ladha na ni kama kimfano za sita. Na maana matamshi tofauti.
Hii inaonekana inatoa sauti zaidi.
Sitaki. Na maana matamshi tofauti. Alafu hii inaitwa boy. Sauti ya kiume. Baba mwenye nyumba huyu hapa. Yupo. Si ndio mambo ya miujiza, miujiza si ndio hii?
Ndio.
Sasa. Kwa hiyo ndio hivyo, utofauti ndio hizi ngoma za aina ya mapipa. Hii ni ngozi ya ng'ombe. Unaona tumewamba tumepata sound kama hizi.
Sawa.
Hongera bwana.
Yes.
Asante.
Asante.
Tumeenjoy kupiga story na wewe.
Na tunashukuru, na mimi nashukuru sana, karibuni JYT.
Asante sana.
Asante.
Endelea kupenda utamaduni wako wa Tanzania.
Okay.
Ni asili yetu bwana, sisi hatuiachi asili yetu, tunaendelea kuwa nayo na tunaendelea kuenjoy nayo. Habari kaka?
Mambo shwari, karibu.
Poa. Shwari kabisa. Asante. Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Saidi Njenga.
Saidi Njenge. Saidi, tumeona unajihusisha na mambo ya upigaji ngoma, Tumeongea baadhi ya wenzio hapa ambao uko nao sambamba. Nini watu ambao mnafanya kitu cha asili ili kufikisha ujumbe, lakini burudani kwa jamii, lakini pia kuna ujumbe ambao unafika pia katika hadhira ambayo inatuzunguka.
Ndio.
Wewe unapiga ngoma aina gani na unajisikiaje kuwa katika pati kama hii?
Kwanza mimi ni msanii na kama hivi unavyoona niko kwenye kachi yangu ya utamaduni. Kwanza najisikia furaha, najisikia amani.
Ndio. Nini hasa kimekushawishi wewe kupenda ngoma yako ya asili na kuendelea kuheshimisha utamaduni wa Tanzania?
Mimi kimenishawishi kupenda ngoma yangu ya asili. Kwanza sipendi yani ipotee.
Ndio.
Nataka ni tamaduni yetu yani iendelee yani.
Ndio.
Umeona? Na hii ndio tamaduni yangu yani ambaye naitetea isipotee.
Wow. Wewe ni mzalendo, unaipenda nchi yako.
Mzalendo, naipenda nchi yangu.
Hutaki tamaduni ipotee kabisa.
Sitaki tamaduni ipotee kabisa. Ndio maana nikuta niko hapa.
Wow, vizuri.
Okay, sawa. Sasa tumeona vitu kama hivi labda ni kipaji chako au ni kitu ambacho unapenda umesema. Sasa vitu kama hivi unaweza kumfundisha mtu mwingine, mtu ambaye kama mimi ambaye sijawahi kufanya kitu chochote na nikajua.
Nakufundisha.
Kweli?
Na darasa hapa la watoto wanafunzi.
Basi itabidi na mimi nijiunge, maana napenda vitu kama hivyo lakini ndio hivyo bado.
Karibu, karibu, nakukaribisha.
Asante sana.
Asante Said, tumefurahi kupiga story nawe.
Asante nawe.
Tunaendelea kutembea kuzungumza na wengine.
Sawa.
Ni siku ya kuenjoy, ni siku ya kupata mambo matamu. Kama tulivyokuambia ni siku ya utamaduni, nikiwa na Kiss B hapa kwenye Miujiza Online TV, kwenye moja ya kipindi cha Yaliyomo Mtaani. Tunazungumza na kikundi cha ngoma za asili ambacho wanatupa burudani, wanatupa ujumbe, lakini tuna enjoy kupata utamaduni wetu wa Tanzania haufi. Wapo watu ambao wanauendeleza utamaduni huo. Sasa hapa karibu yangu niko na kaka ametulia vizuri, amevaa kiasili kama tunavyoona. Tunakwenda kupiga naye story mbili tatu. Habari kaka?
Salama tu, hali ndio, karibu.
Nzuri. Asante mtazamaji, nataka kujua wewe unaitwa nani, unajishughulisha na shughuli za ngoma, lakini hususan kama unajishughulisha na shughuli za ngoma za asili, nini kimekushawishi wewe kufanya kitu hiko, lakini mnafikishaje ujumbe kwa jamii?
Kwanza kwa jina naitwa Hamdani Mohamed, kwa jina la sanaa naitwa Dani.
Ndio.
Sanaa ya utamaduni kwamba naipenda.
Ndio.
Nikiwa kama Mtanzania, umeona, napenda sanaa ya utamaduni kwa ajili ya kwanza napenda ili kuhamasisha watu kwamba sanaa yetu isipotee, utamaduni wetu usifanyaje, usipotee. Maanake sasa hivi watu wanajikita sana katika masuala ya Bongo Flava nini, unaona, wanasahau sana sanaa zetu za utamaduni.
Kweli.
Kwa hiyo ni moja kwanza naipenda, alafu vile vile nawafundisha watu kwamba waipende na wao nini sanaa hii ya utamaduni, kwa sababu ndio kati yetu ya Watanzania. Tulikotokea huko tulikuwa na ngoma za asili ndio ambazo zilikuwa zinaburudisha katika masuala ya za harusi, katika masuala ya kilimo nini, unaona, jando, masuala ya sherehe sherehe aina tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Ngoma za asili ndizo zilikuwa zinatamba.
Wow.
Sawa, tumeona kuna baadhi ya ngoma ambayo ilikuwa inachezwa pale inafikisha ujumbe direct kwenye masuala ya kutunza mazingira lakini pia maji. Sasa inakuwaje mpaka mnaingia kwenye hivyo vitu vya kutunza mazingira na maji, wakati mimi nilijua labda mambo ya utamaduni yanakuwa labda yamebase kwenye kitu kimoja? Yaani hiyo inakuwaje au mko tayari kuelimisha kila kitu?
Sisi tunaelimisha kila kitu.
Ndio.
Umeona, tunaelimisha kila kitu. Sasa masuala ya kutunza mazingira, unajua tena mazingira yetu kwamba jinsi yanavyokuwa na umeona. Kwa hiyo tunawahamasisha watu kupitia ngoma za asili, tuwafundisha kwamba watu wawe na watunze mazingira yao. Unaona, ipo hivyo.
Sawa, asante.
Asante.
Mama hapa, mama mrembo mweupe mwenzangu, white kama mimi. Habari?
Mnachaguana tu.
Safi, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Halima Ali.
Ndio.
Jina langu la ugali nafahamika Kibena.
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 Halima Ali ama Kibena? Mimi nimekuta Kiarabu zaidi. Mimi mtu pwani. Sasa tukiendelea Halima Ali kupiga story, wewe tumekuona ukiwa unacheza hapa au ukiwa na kwa Kizungu wanasema dancing, lakini Kiswahili ni mtu ambaye uko unacheza, unatuburudisha. Kutokana na kitu ambacho unakifanya kwenye ngoma ya asili, unajisikiaje kuanza kufanya kitu hiki?
Yaani mimi kwanza najisikia raha, najisikia burudani.
Ndio.
Yaani nikikosa hizi ngoma mtu akiniambia niko mazoezini, yani ananichanganya, ananivuruga kwa sababu napenda, yani iko ndani ya damu.
Ndio.
Napenda tu yani.
Unapenda.
Napenda tu.
Kipindi ambacho unaanza kujiunga na ngoma hii ya asili, hukupitia changamoto yoyote kujiunga na kitu hiki?
Nilipitia. Unajua wakati tunaanza wenzangu wapo kwenye show, wewe unakaa pembeni, unaambiwa labda linda mizigo, alafu ile kazi mimi naipenda.
Ndio. Ndio.
Yaani kwa najisikia vibaya, lakini sasa hivi niko fiti.
Nini kimekupelekea kuweza kusolve au kutatua changamoto hizi?
Kwa kweli hapana, sijapata changamoto.
Hujapata changamoto. So umeniambia umekuwa unapata changamoto, unakaa pembeni, wenzako wanacheza.
Sijawahi. Ndio hizo changamoto.
Kilichokupelekea sasa ukaweza sasa Ulifanya juhudi nyingi.
Kukaza. Juhudi kukaza, yani kukaza Sana.
Ukafanya mazoezi mengi. Hatimaye tunakuona leo hapa.
Kwa nini wewe uweze mimi nisiweze?
Kwa kweli. Kwani yaweze na nini?
Haiwezekani. Mimi nishindwe na nini?
Hapo sasa.
Mashallah. Ah, Balkisi Hassan.
Sasa mama, mimi nataka kujua kitu kimoja. Unajua bwana, na mimi napenda mambo ya kudance dance, lakini ndio hivyo na mwili mdogo lakini ni mzito. Sasa mimi nataka kujua kitu kimoja. Nimeona pale unacheza vizuri na ni mwepesi. Staili ambayo ilikuchukua muda labda kuijua, kuicheza, kuiweka vizuri ni staili ipi katika staili ulizokuwa unacheza pale?
Kwanza kabisa mazoezi ya viungo, kuruka, Yani staili nilikuwa nafundishwa mimi kwa fasta fasta miguu.
Kuruka.
Yani kwa mwepesi.
Kwa mwepesi. Kwa na mimi ninaweza nikajiunga.
Yani unaweza vizuri na unaweza kushinda hata mimi.
Kweli eh?
Kabisa.
Basi na mimi nitafanya hivyo.
Kwanza umbile lako linakuruhusu.
Basi asante, nitafanya hivyo.
Karibu Jikinge.
Asante mama.
Karibu.
Hongereni.
Asante.
Mtazamaji wa Miujiza TV, tunaendelea kuzungumza, tunaendelea kuenjoy, tunaendelea kuongea na kikundi cha utamaduni kama tulivyosema hapo awali, utamaduni wa Tanzania hauachi utamaduni wa Tanzania. Tunaendelea kuenjoy nao na kuburudika nao. Wewe kama upendi ngoma asili, sio Mtanzania halisi. Tupishe pembeni, tuwache sisi ambao tunaupenda utamaduni wa Tanzania bwana. Niko na mwana mama hapa. Tutakwenda kumsikiliza anaitwa nani hapa, super mama mawili matatu ambao tunapiga naye story. Habari mama?
Salama, sijui nyie.
Sisi tuko poa, habari yako kabisa?
Salama na karibuni sana Jikinge.
Asante.
Asante.
Unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Mwanahamisi Mohamed, napatikana hapa Jikinge.
Ndio.
Karibuni.
Mwanahamisi Muhammad, mimi nimekuona ulikuwa unacheza pale nakwambia, yani mimi niko pembeni kule nitamani nyanyuki. Si ni join lakini sijui nitaharibu. Nini hasa ambacho wewe kimekupelekea kuchagua kucheza kwenye ngoma za asili na sio miziki mingine huko?
Sanaa mimi kwanza naipenda, kweli ipo ndani ya damu, na kilichonipelekea yani nipende sanaa au kucheza ngoma za asili ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tangu zamani.
Ndio. Ndio.
Umeona eh? Kwa hata nilipokuja kutokea kuona kwani vile wanafanyaje? Kwa hiyo kile kitu kinanipelekea ni kitu nikajikuta tu ghafla na moyo wangu yani inakipenda kile kitu. Kwa hiyo nikaamua kutafuta kundi, nikajiunga na sanaa mpaka leo niko hapa.
Wow. Sasa kipindi ambacho umechagua kikundi hiki, uko unahisi wewe una familia, una marafiki, hawakuwa wanakupa maneno ambayo yanakukatisha wewe tamaa?
Kwanza niseme nimeanza muda mrefu sana, ni tangu nipo shule.
Ndio.
Kwa hiyo hata changamoto zile za maneno maneno yalikuwepo kwa kweli. Yaani mpaka walikuwa watu wengine wanakata tamaa kabisa. Lakini sikuzijali kwa sababu nilikuwa kwanza na akili bado za kitoto, afu kitu kile kitu nakipenda.
Ndio.
Kwa hata walikuwa wakiongea siwajali. Kwa mpaka nikajikuta naenda hivyo hivyo mpaka leo nimefikia hapa.
Ndio.
Okay, sawa. Tumeona umezungumzia baadhi ya changamoto ambazo umesema ulikuwa huzitilii maanani, lakini sasa hivi tunaona ni mama, labda una familia, nadhani kuna changamoto labda zinatokea, umetoka huku mazoezini, umechelewa nyumbani, labda unahitaji kuhudumia watoto, hapo mambo yako unayaweka vipi sawa?
Ni kweli. Ni kweli. Changamoto za kuhusu kama mimi ni mama, mimi kweli ni mama nina watoto wawili na changamoto ni zipo, lakini ni za kawaida kwa sababu ukishajipanga kila kitu unaweza.
Kweli.
Ni vile tu unaamka asubuhi unafanya shughuli zako mapema, unaandaa maandalizi yako, yaani kila kitu chako unakifanya mapema. Unajua sasa hivi ni muda kwenda mazoezini.
Ndio.
Kwa hiyo nafanya kazi zangu, naweka sawa kila kitu, kwa hiyo nakuja mazoezini.
Aisee, hongera sana.
Asante.
Na mazoezi yenu mnafanya kwa wiki mara ngapi na muda gani?
Mazoezi yetu sisi kwa wiki tunafanya mara 4 kwa wiki. Na maana Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, kuanzia Ijumaa na Jumamosi tunajipa weekend kwa ajili ya
Kufanya usafi, kufua
tunafanya mambo mengine.
Mnafanya muda gani?
Tunafanya yani muda yani tunafanya jioni
Ni asubuhi, mchana au jioni?
jioni.
kuanzia saa 8 kama hivi mlivyotukuta au saa 9 kamili tunakuwa tushafika wote, yani tushajumuika, tunaendelea na mazoezi.
Wow, asante. Neno la mwisho kwa mtazamaji ambaye anakutazama, hususan kwa kitu ambacho nyinyi mnakifanya ili kuwawakilisha na wengine, unaambia nini ambao wanakutazama muda huu?
Mimi nawaambia tuipende sanaa, na sanaa yetu ya Kitanzania ni mzuri sana, na ambayo kitu ambacho tulichozaliwa nacho yani kipo tangu zamani enzi za wazee wetu.
Ndio.
Lakini isije mtu akaona sanaa, hii ni kitu gani, wanafanya nini wale, yani isiwe hivyo. Hii ni sanaa na kitu ambacho tumezaliwa nacho na tunakuwa nacho na tunaendelea nacho.
Kweli.
Tusidharau sanaa yetu na tusidharau uasili wetu, huu ni uasili wetu.
Ndio.
Tuendelee kuupenda na tuuthamini, na kama kuna watu wengine pia wanaotuona na wanapenda, tunawakaribisha waje tuendelee na sanaa yetu ndani ya Jikinge.
Ndio. Sawa.
Karibuni wote.
Asante. Waambie jina la mwisho la kikundi chenu kinaitwaje?
Asante.
Hichi kijiji na inaitwa Jikinge Youth Theater.
Jikinge Youth Theater.
Theater.
Asante mama.
Asante.
Na mtazamaji wa Miujiza Online TV, umetoka kusikia maneno mengi mazuri kupitia kikundi hiki cha Jikinge Youth Theater ambacho kinajihusisha na mambo ya utamaduni wa ngoma za asili kama tulivyoona, na tulikuwa tunapiga story mbili tatu, wanakuambia kwamba wewe kama ni Mtanzania usiache kupenda ngoma ya asili, usiache kuwafuatilia, usiache kutamani nawe kufanya kitu kama hichi, kwa sababu wao wanafunza jamii, wanaburudisha jamii. Nilikuwa na Kisbii hapa, sijui kama ana la ziada la kukwambia wewe mtazamaji.
Bwana, mimi swali langu ni moja. Bwana Thuwaiba ni kabila gani?
Mimi ni Msambaa.
Unaijua ngoma yako?
Ngoma yangu naijua, naipenda na naicheza.
Unaweza kuicheza kidogo basi.
Sasa hapa nacheza bila biti. Hapa kuna biti, unaweza kucheza na mabiti.
Unaonyesha kwa vitendo bwana.
Sasa bila biti, sisi kwa tunacheza ule mdumange ule, lakini sasa hapa hamna.
Basi uko vizuri shoga yangu.
Ila kuimba ninajua kuimba.
Tupe basi
Najua kuimba nyimbo zao kidogo. Kuna ile moja nasikia kama mamangu akiwa anafuafua kule nyumbani anaimba wabwanga nanao aiya wanele nanao aiya wasambala nanao. Hiyo ndio ngoma yangu ya asili. Mimi ni Msambaa halisi kutokea Tanga, Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hii ni Miujiza Online TV. Tulikuwa kwenye yaliyomo mtaani. Mimi naitwa Thuwaiba Seif, ni Titi the only one. Itakuwa rahisi kwako. Nilikuwa na
Balkis Hassan.
Subscribe Miujiza TV.